Yeah.
Sure, Alikiba, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia Kasri wakati inaendelea pale na Salim Kikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Yes. Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Ah, sijasema ndatisha.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
Mimi naona usiende kwa wasanii, sema yeye.
Yeye wewe hapo Alikiba.
Yeah, ulishawahi kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kwamba mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshawahi kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi.
Kwa nini Alikiba?
Tuna uoga wa kina nani?
Kwa nini Alikiba?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyo brand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui. Thamani ya gari yangu hujui. Ya mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria tu.
Yo, ukigugu si unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, sijui utajiri wa mtu fulani, sijui kiasi fulani, lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Sawa.
Vitu vingi sana hamjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Lazima tuchimbe.
Sawa.
You understand?
Okay.
So lazima polish nini ya yes.
Chimbe kidogo, yes.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Esco unasema
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
Thank you so much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Ambangile, watu wengi wamsikii Wasafi. Na chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
hilo?
Je, kuna ukweli katika hilo bwana Alikiba?
Rais wa Crown.
Rais wa Crown FM?
Hiyo neno Alikiba, rais wa Crown.
Yes. Umemuona katika michezo?
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na sasa si watu wanasema
So why you ask? Inasemekana na wakina nani?
Tetesi.
Alikiba tetesi.
Watu gani?
Unajua hata katika soka zipo tetesi
Tetesi.
Tetesi lazima utazisikia of course. Kwa nani?
Mitandaoni.
mitandaoni
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
kwamba ushamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Labda za chini chini bwana Esco.
Na chini chini sichimbueni tuzisikie vipi?
Lakini ni mtangazaji ambaye unawishi kufanya naye kazi pia, eh? Ajue ni timu hapa.
Ah, no, sijawezi kusema hivyo wala hawa wakati hao wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa. Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanayofanya ni nzuri na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi. You must. Unakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu, nakumbuka?
Yeah.
Kwa sababu nawapenda and I know what you guys focus, yani I know what you guys facing, yani lazima tuwe wabunifu, yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blogs zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
Unazifuatilia?
Mimi na watoto pale nyumbani. So nakuta wame search na nini, zingine zina appear, zingine wame subscribe tayari. So ina appear tu katika ile home pale. So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda kila watu tofauti tofauti naweza kuona mkinifanyia hiyo interview inaweza ika pop up pale.
Baadaye utazifuatilia lakini baadaye.
Umeelewa?
Kujiangalia unavyozungumza.
Kwa taarifa yako, yani wewe unihoji hapa mimi nisiende kusikia nimesema nini. Si ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. Kwa sababu you see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400
15.
Ngoja
410 na ngapi?
15.
15.
Okay.
415 kingamuzi kinapatikana. Namba ya kingamuzi inapatikana Azam.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha. So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Yes. Sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival.
Festival.
Unaona bwana? Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ilikuwa nini ile ya miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni. Funguka.
Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay, tulisitisha, haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi, tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
Do you get?
Yeah.
So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina yako.
Tulistop. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So mashabiki wanataka burudani hapa.
Burudani tunawapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio we should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ali umeachia
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao. Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya kule.
Hakukuwa na ulazima.
Hakukuwa na ulazima.
Yes.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta kausumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka kuna kipindi ukaamua kwamba sitofanya naye kazi, lakini baadaye tukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
Sio kweli, umepata wapi wewe?
Ai, ya ndani kabisa she.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba ndugu wangu alafu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kanikuta mimi nafanya kazi. Nikamwambia Mungu utapendeza ukiingia. Umeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio hiyo tumefanya naye. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu, lakini msi create vitu ambavyo havipo. Kwani rumors lazima iheshimiwe? Si inapuuziwa?
Lazima uijibu.
It's just, nijibu. Sio kweli?
Kwa ajili ya kuweka clear.
Sisema sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana kazi tumefanya.
Okay.
Sawa.
Lakini pia msanii wako K-Tuga sasa hivi yuko kwenye media tour, na moja kati ya swali ambalo anakutana nalo sana ni yeye kutokuwa na collab na wewe. Yaani kwamba watu wanamuuliza mbona wenzako wote wana collab na Alikiba lakini wewe tu ndo hauna.
Yeye na Vanilla, sio yeye.
Kwa nini?
Yeye na Vanilla.
Alijibu nini K-Tuga?
Tunataka tiki yako hapo.
No, no, sema. Wewe swali moja.
Muulizeni bosi.
Muulizeni Alikiba mwenyewe.
Muulizeni bosi.
Hajasema hivyo.
Muulizeni bosi.